Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, amma ba'd. Ibadallah, enyi waja wa Allah tabaraka wa taala, na kuhusieni kwa mara ya pili kama nami ninavyopaswa kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, baada ya siku ya Arafa kunafuatia siku nyingine ambayo ni bora zaidi katika masiku ya mwaka nzima, kama ambavyo zimekuja baadhi ya riwaya kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na siku hiyo si nyingine isipokuwa ni siku ya 10 ya mwezi wa Dhulhijja ambayo yajulikana kwa jina la Yaumu An-Nahar, siku ya kuchinja, siku ambayo mahujaji baada ya kuondoka katika viwanja vya Arafa wanaelekea Mina kwa ajili ya kuweza kutekeleza ibada ya kuchinja. Siku hii ni tukufu mno na ni siku iliyokuwa kubwa mno ambayo kwamba wanapendezeshewa waja na ni sunna kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza ibada ya kuchinja kama ambavyo Allah alivyotuelekeza katika Quran, fasalli lirabbika wanhar, na sali kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Na kuna vitu ambavyo wanatakiwa kujizuia navyo wale ambao kwamba wameweka nia ya kuchinja, wale ambao kwamba wameweka nia ya kutekeleza ibada ya udhiya, ibada ya kuchinja. Na mambo hayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameyabainisha katika hadithi ambayo ameipokea al-Imamu Muslim, na hadithi hiyo ikisimuliwa na Ummu Salama. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha raaitum hilala dhilhijja, mutakapouona nyinyi muandamo wa Dhulhijja, wa arada ahadukum an yudahi, na akakusudia na kutaka mmoja wenu kuchinja, falyumsik an sha'rihi, basi na ajizuie, azizuie nywele zake, kwa maana asinyoe nywele zake, wa adhafirihi wa adhfarihi, lakini kadhalika na asikate kucha zake, hata yudahi, mpaka atakapochinja. Na katika riwaya fala yamassa min sha'rihi wa basharatihi shay'an, asije akagusa katika nywele zake wala ugozi wake chochote kile. Katika hii hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelezea adab na mambo ambayo kwamba yule aliyeweka nia ya kuchinja hatakiwi kuyafanya mambo hayo, asije akanyoa nywele zake kabla ya kuchinja, wala asije akakata kucha zake kabla ya kuchinja, wala asije akagusa chochote katika mwili wake kabla ya kuchinja. Na hii ni kutaka, anatakiwa afanane na wale wenzake mahujaji ambao kwamba wameenda kuhiji kule, wakishahirimia huwa hawaruhusiwi na kitu chochote kule kukifanya, hawaruhusiwi kunyoa, hawaruhusiwi kukata kucha mpaka pale watakapo tahallal, watakapotoka katika ibada ile, kwa maana akakumaliza ibada ya hija. Sasa na wewe ambaye kwamba umeweka nia ya kuchinja, huruhusiwi kunyoa nywele wala kukata kucha wala kuchukua chochote katika kuondosha chochote katika mwili wako mpaka pale utakapotekeleza ibada ya kuchinja. Na jambo hili linawaenea tu wale ambao kwamba wameweka nia ile ya kuchinja, kwa maana kama ni baba anachinja kwa ajili yake yeye na familia yake na watoto wake, hawa watoto hawaingii, bali ni yeye peke yake tu ambaye kwamba anaingia na ndiye ambaye kwamba anazuilika, anatakiwa ajizuie asiondoke chochote katika mwili wake. Lakini watoto wa wale watu wengine hawa wao wanaruhusika. Au wakili ambaye kwamba amewakilishwa, mtu mwenyewe atia nia ya kuchinja akamwakilisha mtu, nichinjie, yule aliyewakilishwa haingii kwenye makatazo haya. Makatazo haya yanakuja kwa huyu ambaye kwamba ameweka tu hii nia. Yule wakili ataruhusiwa kunyoa nywele kabla ya kuchinja, ataruhusiwa kuondoa chochote katika mwili wake kabla ya kuchinja. Lakini wewe ambaye kwamba umeweka ile nia ya kuchinja, wewe huruhusiwi kuondosha chochote kabla ya kuchinja. Na kuchinja kunakuwa ni baada ya swala na sio kabla ya swala. Mtume anasema yule ambaye kwamba atachinja kabla ya swala, basi kichinjwa hicho yeye amechinja tu kwa ajili yake na familia yake. Na yule ambaye kwamba atachinja baada ya swala, huyo ndiye ambaye kwamba amepatia sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na akasema katika riwaya nyingine, na yule ambaye kwamba atachinja kabla ya swala, basi achinje kichinjo kingine baada ya swala ili kuweza kupata zile fadhila. Lakini kadhalika Katika mambo ya kuzingatia, hawa wanyama ambao kwamba tumetakiwa kuwachinja, wanyama ambao tumetakiwa kuwachinja ni wanyama hoa: ngamia, ng'ombe, mbuzi ama kondoo. Na kwa ngamia aliyependelewa kuchinjwa ni yule ambaye kwamba ametimiza miaka 5, na kwa ng'ombe aliyetimiza miaka 2, na kwa mbuzi mwaka 1, na kondoo miezi 6. Hao ndio wanyama ambao kwamba wanatakiwa kuweza kuchinjwa, lakini pia vile vile wasalimike na kasoro, zile kasoro zilizokuwa wazi wazi. Kama ni kichongo, kile kichongo kilichokuwa wazi, sio kichongo ambacho kwamba kimekuwa kwa mbali. Kama ni kilema, kile kilema kilichokuwa wazi kabisa ambacho kwamba kinaonekana kwamba huyu mnyama anachechemea. Na kama ni kuvunjika, ule uvunjikaji wake iwe ni wa wazi. Na ndivyo alivyotueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo amepokea al-Imam Abu Daud na al-Imam Tirmidhi kutoka kwa Al-Bara ibn Azib qala qama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alisimama Mtume sallallahu alayhi wasallam na kutueleza kwamba akasema, arbaun la tajuzu fil adahi, wanyama wa aina nne hawajuzu kuchinjwa katika udhiya. Wa fi riwaya la tajziu au la tujziu, hawafai kuwachinja. Mtume akataja mnyama wa kwanza akasema, al-awrau albayinu awaruha, yule mwenye chongo kipofu alipofuka, mwenye chongo ambalo chongo lake liko wazi kabisa linaonekana, huyu hafai kuchinjwa katika udhiya. Achinjwe mnyama ni kwamba yuko safi kabisa, anaona safi, macho yake yote ni mazima. Kisha Mtume akasema walmaridatu albayinu maradhuha, na yule mgonjwa anayeumwa ambaye ugonjwa wake uko wazi, anaumwa. Usio kasema kwa vile anaumwa huyu, ngoja nimchukue ndo nimchinje huyu watu wane. Unatakiwa utoe kitu kilichokuwa safi kabisa, ambaye kwamba hana kasoro. Lakini pia vile vile wal arjau albayinu dhalauha, na yule mlemavu ambaye kilema chake kiko wazi kabisa, mlemavu ambaye kilema chake kiko wazi kabisa. Walkasiratu allati la tunqi, na yule aliyevunjika ambaye hapendezi, yani hapendezi, kwa maana ile nyama yake inakuwa haina ladha, kwa sababu ndani mguu kavunjika, labda ni mguu kavunjika mguu, kashakonda kutokana kule kuumwa, ile nyama mafuta pia haina tena, haina ladha. Ukasema kwa vile huyu kakonda konda huyu kwa vile kavunjika mguu, ngoja nimtoe huyu nimchinje huyu. Unatakiwa utoe kitu ambacho kwamba kiko safi kabisa, asiwe na kasoro ya aina yoyote. Na kinachokusudiwa kama ni pembe kuvunjika, iwe imevunjika kabisa pembe yote, na sio kukatika tu labda kwenye ncha imekatika ncha, hapana. Hiyo anaruhusika huyo kuchinja, kwa sababu hiyo ila yake ama kuvunjika kwake sio kuvunjika kule, inakusudiwa kuvunjika kwa maana imeng'oka kabisa pale shinani ile pembe, au kama ni sikio, sio kule kukatwa sikio kwa ajili ya kuwekwa alama, limetoka kabisa lile jisikio lake pale limekatwa kabisa hapo kwenye shina lake. Huyu ndio kama anaingia kule aliyevunjika ama aliyekatwa, kwamba ndo anaingia kwenye makatazo haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kama kakatwa kidogo tu, basi anajuzu huyo kuchinja. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad.